Na daktari wa timu ya Taifa Stars atueleze tu hali za wachezaji mpaka sasa leo ikiwa ni tarehe 26, tarehe 25 kuelekea katika mchezo wa kufuzu CHAN tarehe 28 dhidi ya Uganda the Cranes, na tayari Uganda jana walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Zanzibar Heroes wakafungwa goli moja. Vipi wachezaji wamejiandaje, lakini pia hali zao, wangapi watakosa mchezo huo? Karibu, mimi ni Zaina Mohamed. Daktari, habari yako?
Salama salama, mzima.
Mzima? Timu sasa hivi bado ipo kambini, inaendelea na maandalizi. Tueleze tu kwa upande wa hali za wachezaji mpaka sasa kuelekea katika mchezo huo.
Hali za wachezaji ziko vizuri. As I said before, kama nilivyosema mwanzo, tarehe 21 tuliingia kambini na almost wachezaji wote walikuwa vizuri, kasoro mchezaji mmoja tu alikuja tayari akitoka kwenye klabu yake akiwa na matatizo ya msuli, muscle stiffness, ambaye alitokea Azam. Mchezaji huyo alivyokuja, lakini alishaanza kupata matibabu huko alipotoka, na sisi baada ya kumwassess tukamkuta kwamba anahitaji more time, anahitaji muda zaidi ili aweze kurecover zaidi na kuwa fit. Kwa hiyo hatutegemei kumtumia kwenye mechi ya tarehe 28, lakini time itavyokwenda tutamuevaluate. Mwili unajitengeneza wenyewe natural, kama kawaida. Sisi tunausaidia mwili kujitengeneza, lakini usually mwili unajitengeneza wenyewe. Kwa hiyo mwili na mwili una respond tofauti. Sasa atavyo respond by that time tuna expect kumtu anaweza akatumika for the future mechi inayokuja, lakini for time being for sure amekuwa excluded kwenye mechi ya tarehe 28. Lakini vile vile tumeona ka mchezaji mwingine tumemruhusu ambaye alikuwa ametokea Simba, naye alikuja na old injury, ingawa kwenye klabu yake alicheza cheza, lakini tayari alikuwa na old injury. Lakini hata sisi kwetu alivyokuja alianza kutrain, by the time tu ana train bado tukaona prognosis hali sio mzuri, naye huyo totally tumemexclude kumpa more time ya kuweza kupona. Kazi kubwa tuliokuwa nayo ni kuwalinda wachezaji. Wengi wanakuja kwenye timu ya taifa tayari wana majeraha yao huko. Kama sisi tutakuwa wabinafsi tu kwa sababu ya kupigania taifa, ni kweli tunahitaji wapiganie taifa, lakini vile vile tunahitaji kutizama career zao, maisha yao ya kimichezo ambayo tunatakiwa tuyadumishe, ndio wataweza kulipigia taifa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta tunawahitaji, lakini lazima tuwalinde zaidi. Kwa hiyo tumemexclude naye huyo, tumemexclude kabisa, lakini otherwise in general wachezaji waliobaki majority wote wako vizuri. Of course wachezaji wengi all over the world wana ma injury ndogo ndogo ambazo is manageable, haziwazuii kucheza, zinaendelea. Kwa hiyo otherwise the weather is not bad. Unaona kuna hapa na pale mabadiliko ya I hope kwamba itaendelea hivi, kusiwe too hot, yeah, kuwe a little bit calm na uwanja utakuwa mzuri zaidi. Upande wa nutritional wise watu tunawatizama vizuri, wanakula vizuri na wako vizuri, lakini upande wa tukizungumzia generally kwa kweli, kwa kurudia, majority they are good.
Huyu ambaye ametoka Azam mmeshamruhusu na huyu wa Simba au bado wako kambini?
Ambaye ametoka Azam bado tunaye huyu, tunafanya ana program maalum, very good program anafanya individualized with a individualized therapist, yani tiba maalum na mtu maalum wa kumfanya. Lakini huyu anayetoka Simba tumemrelease, yeah, tumemrelease by today, yuko nje ya kambi by today.
Kwa hiyo pengine tukashuhudia wakitumika kwenye mechi ya tarehe 3.
Yupi sasa?
Huyu ambaye ametoka Azam FC ukiachana na huyu ambaye mmemruhusu.
There is possibility, kuna uwezekano, lakini kama nilivyosema, clinical evaluation yetu ya kitiba ndio itatupa picha, so, lakini there is possibility, kuna uwezekano.
Shukrani sana.
Karibu.
Asante.